Kwingineko, maafisa wa polisi katika kituo cha Chepseon eneo bunge la Kipkelion Mashariki wameongeza juhudi za kukabiliana na ukwepaji ushuru na uuzaji wa vileo haramu na wamiliki wa biashara wasio waaminifu. Akizungumza wakati wa kukabidhi katoni 421 zenye thamani ya shilingi 900,000 zilizotwaliwa baada ya wamiliki kushindwa kuzingatia kanuni za kodi kwa mamlaka ya ushuru nchini, yani KRA. Maafisa mkuu wa kitengo cha polisi Londiani Agnes Kunga amesisitiza kujitolea kwao kudumisha sheria na utulivu. Wakazi wa eneo hilo wamepongeza hatua ya polisi na kutaka hatua kali zaidi ichukuliwe hasa msimu huu wa sikukuu ya Krismasi.
The owner was transporting the same and it was impounded by police officers. At first, it was suspected to be illicit drink, but upon verification, some were taken to the government chemist and it was certified that it was not illicit. We are very much alert. Anybody who thinks that they can sneak in any illicit brews or any drugs, we are on their neck and we are not letting them go free.